Iliyopita ngoma ya Unconditional Unanipenda au sio bana, imeachiwa. Nadhani kila mmoja alipata kumuona Ben au Sauti Sol pamoja na Alikiba. Hiyo ngoma ilienda sana na ilikuwa kama wimbo wa taifa. Of course 2026 leo masaa 7 aliyopita tunaizungumzia ngoma ya Alikiba akimshirikisha Ben Soul au sio bana. Wameachia ngoma ya pamoja ambayo ngoma inaitwa Finali, na hii ngoma bana imeachiwa hivi karibuni. Ngoma moja kali sana. Tunafahamu kati ya Ben pamoja na Alikiba King au mfalme wa Bongo Flava wamekuwa kila mmoja anashindanishwa kwa namna yake kutokana na sauti ambayo kila mmoja Mwenyezi Mungu amembariki, au vipi bana? Kwake Ben kutoka Kenya pamoja na Alikiba kutoka Tanzania. Lakini pia cover ya hii ngoma kila mmoja akiwakilisha Tanzania, kila mmoja akiwakilisha nchi yake. Mean that kwamba Alikiba anawakilisha Tanzania pamoja na Ben anawakilisha Kenya. Of course hii ngoma imetoka, video iko live imetoka pia. Ngoma ni kali sana, lakini watu wengi wanasema upepo wa Alikiba kwamba watu wanashindanisha ngoma. Umeelewa vizuri? Baada ya ngoma ya Alikiba, ngoma ya Diamond Platnumz kutoka ambayo inaitwa Happy, ngoma ambayo ma content creator wamekuwa wanatengenezea viclip video na kuposti, lakini pia hata Diamond mwenyewe amekuwa ni mmoja ya msanii ambaye ana support au kusupport kazi yake au kuwasupport ma content creator baada ya kujiposti kutokana na ngoma ya Happy au kujiposti kutokana na ngoma ya Happy. Sasa kikubwa ambacho kimetokea au kikubwa ambacho tunakiona baada ya kumwona msanii nguli wa Bongo Flava, mfalme King au sio bana wa Bongo Flava Alikiba, King Kiba kwa chei ngoma yake. Ni wanamuziki wamekutana kwenye hili goma. Wasanii ambao kwa muda mrefu sana hawakukutana kutengeneza ngoma. Ni pure talent, pure sound, ladha ya muziki imesikika kwenye hii ngoma ya Finale, lakini pia imetupa good music kutokana na kila mmoja the way ana sound yake, melody zake, na kila mmoja ambavyo ana ujua muziki vile ambavyo unajulikana. Ndio kwanza imetoka leo, lakini huwezi amini, watu wengi sana wamekuwa wakifanya challenge ya hii ngoma. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza Alikiba na hii video ambayo ameachia ya Finale au vipi bana, watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na jamaa kama ameanzisha kwanza kuachia video ambazo hizo video zilikuwa zinaamini kwamba itakuwa ni itaendana na video ambayo imeachia. Yani namaanisha vile zi clip video ambazo zimeachiwa, watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba zile clip video zitahusika na video yenyewe official. Haikuwa hivyo. E bana, kiukweli video imekuwa tofauti sana na vile ambavyo watu wametarajia, na watu wanashindanisha kati ya Kenya na Tanzania, nani mkali, nani kaua kwenye nafasi yake, kwenye vesi yake, nani kamshinda mwenzie. Tunafahamu Ben ni msanii ambaye ana sauti nzuri, au sio bana, kutoka Sauti Sol, lakini pia sasa hivi anafanya kama solo artist, au sio bana, na anafanya kazi nzuri sana. Kuna wasanii kama Ben ameshirikiana nao, tumeona ngoma ilitoka na Mario, ngoma ilienda sana, ngoma kali, lakini sasa hivi imehamia kwa Alikiba. Yo, ni moja kati ya kazi kali, kazi nzuri, na watu wa kutegemea kwamba Alikiba kwa kipindi hiki anaweza akaachia ngoma, kwa sababu haikuwa promotion sana kwamba Alikiba kuwapa watu attention kwamba ataachia ngoma na nini, lakini imekuwa tofauti sana. Yo, nikupitishe pia kidogo kwa mwimbaji na mtunzi wa muziki Ben Soul, au sio bana, au wanamuita wengine wanamuita Ben, mimi namuita Ben, so wewe utavyomuita itakuwa ni vizuri. Mafanikio, ametoa nyimbo nyingi zilizovuma na kushinda tuzo mbalimbali, akiwa ni mkali wa sauti, pia ni mkali wa solo, yani kufanya ngoma bila kushirikisha au bila kumshirikisha mtu yoyote, lakini pia ni mkali wa collaboration, yani ambayo ngoma za kushirikishwa. Tumeona ngoma ambazo ameshirikishwa nyingi au ngoma ambayo ameshirikisha pia ni nyingi, na huyu jamaa anafanya R&B, anafanya Afrobeat na miziki mingi mingi sana. Huyu jamaa bwana anatokea Kenya na ni msanii mmoja ambaye Kenya anafahamika sana, ni msanii mkali na si Kenya tu, naamini East Africa kwa ujumla wanamjua Ben ni nani. So kwa upande wa Alikiba Watu hawakutarajia kabisa kuona kwamba Alikiba ataweza kuachia ngoma kwa muda huu au kwa kipindi hichi. So tumeona baada ya Diamond Platnumz 3 days kuachia ngoma yake ya Happy, sasa Alikiba kuja kuwanyamazisha mashabiki, au sio bana, wa pande zote mbili, pande ya Alikiba kwake kuwanyamazisha mdomo kwamba bado mfalme anakamata kijiti chake, lakini pia kwa upande wa Ben pamoja na upande wa Diamond Platnumz bana. Sasa wewe utaniambia kwenye comment section hapo, nani mkali, nani kaua kutokana na verse. Na ngoma imetoka hivi leo tu, na ngoma imetoka hivi karibuni tu, ina zaidi masaa 8 masaa 7, lakini ngoma imekuwa challenge kubwa na wasanii wengi wanafanya challenge sana. So kutoka Tanzania na kutoka Kenya, nani ambaye kamuua mwenzake kutokana na ule ukali wa voice au ukali wa sauti, ukali pia wa kila mmoja, namna wa maandishi na utunzi ambao umehusika hapo. Kwenye 101 recap leo tulikuwa tunamzungumzia King Kiba baada ya kuachia ngoma yake mpya, na ngoma kali, ngoma imeenda, ngoma ni nzuri, amemshirikisha Ben au ameshirikiana na msanii kutokea Kenya, na ndio maana tumeona baadhi ya vile video fupi vifupi fupi ambavyo vilikuwa vinawapa watu attention kwamba jamaa huyu anataka kuandaa AFCON au kulikuwa kuna kimechi cha mpira. Yaani ile attention ya watu walikuwa wanafikiria kwamba watakuja na kitu cha tofauti, yani labda cha mechi mechi. Tunajua Alikiba anapenda sana mpira, kwa hiyo idea ilikuwa ni nzuri na attention za watu zilikuwa watu hawakutarajia kwamba Alikiba atakuja na attention hiyo, umeelewa? Yani attention fulani hivi, kuweka bendera ya Tanzania pamoja na bendera ya Kenya, unajua zile yo, imekuwa tofauti sana, tofauti watu walivyotarajia. Je, kuna ngoma ya Alikiba hapo katikati imeachiwa sasa hivi, na kuna ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Happy imeachiwa, au vipi bana? Competition fulani inaiona hapa kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, na huku ukihusika kuna baadhi ya wasanii pia wanachungulia upepo wa kuachia ngoma. Unajua wasanii wakubwa wakiachia ngoma kwa wakati mmoja, umeelewa? Yani siku tatu Diamond kaachia ngoma, baada ya siku ya nne tumemwona Alikiba naye kaachia ngoma ambaye amemshirikisha Ben kutokea Kenya. Sasa utapata kuona uzito fulani wa numbers ambao watu wanahitaji, umeelewa vizuri, kwa sababu Diamond amepiga mpaka viewers milioni na kwenda, Alikiba na kaachia sasa hivi. Je, washabiki wa Alikiba watakuwa na upande wao na washabiki wa Diamond watakuwa na upande wao, lakini kuna washabiki pia wa Ben. Unajua mashabiki ni wao wao, lakini mashabiki fulani ambao wakiamua kuvamia jambo wanavamia kweli. So twendeni tukafanye challenge ya ngoma ya finale. Ni moja kati ya ngoma kali sana na imetoka hivi karibuni. Hii ni 69 Media. Mimi naitwa Ching the Baddest, Ndimu Mtumbadi, baba lao, baba la watu wote, baba la wana. Big time kwa wote ambao msha subscribe YouTube channel ya 69 Media TZ, na inakuwa ubabe sana. Hivyo yani tukutane kwenye Instagram, andika 69 Media TZ, na mitandao yote tunatumia 69 Media TZ. Big time. Hivyo.